Sio kichaa huyu. Kaitwa na nani?
Na agent.
Agent yuko wapi?
Yaani iko hivi afande, wakati tunamuita huyu kumpima ulevi, inaonekana alikuwa na mwenzake amekimbia. Sasa tumezuia basi,
Kaleteni logbook yenu tuone mwenzako ni nani.
Yeye Robert.
kwenye logbook imeandikwa Robert.
Logbook ya
Tarehe ngapi?
Tarehe ngapi?
tarehe 19 leo.
Ndio maana amesaini gari.
Yuko wapi? Tarehe 19. Mmetokea wapi nyie?
Da.
Saa ngapi mmetoka?
Saa 6.
Mlitoka madereva wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Mimi Hamisi Adam na Robert Mlua.
Robert yuko wapi?
Kabaki Morogoro.
Kwa sababu gani? We utaendesha mwenyewe hadi Karagwe?
Nilivyoambiwa nakuja, nikifika Dodoma nitakutana na gari ya Tabora, dereva atashuka, maana gari ya Tabora inatoka kule saa 12.
Eh? Saa 12 ya jioni. Kwa hiyo tuisubiri gari ya Tabora, si ndio?
Sawa,
Ili tumuone huyo dereva.
ndio.
Sasa huyo wa Tabora yeye ameendesha kutokea wapi ahamie humu, hajachoka?
Mara bosi amesema Tabora ni karibu.
Bosi, sheria ya LATRA inataka Tabora madereva wangapi?
Sawa, mimi siwezi kumjibia mwenye mali bosi wangu, sababu mimi ni
We kwa nini? Ndugu waandishi wa habari, huyu amedanganya kwamba yeye ni dereva wa Abood baada ya kukuta ndani ya hilo basi kuna dereva mmoja. Kwa hiyo huyu tunamshikilia ili tuweze kumchukulia hatua na leseni yake tumeipata. Hawa ni wale watu wa mjini, si tunapofanya kazi wanataka kulichezea jeshi. Wanataka kufanyaje? Sasa sisi tutashughulika naye kweli kweli. Unaitwa nani ndugu?
Shabani Ramadhani.
Shabani Ramadhani. Kwa nini umekuja kutudanganya sisi tuko kazini?
Alikuja kuniita ili niweze kusainisha kwamba niweze kwenda na gari.
Ni nani alikuja kukuita?
Ni agent wa hapa. Niweze kwenda na gari ya Abood.
Wa kampuni gani? Anaitwa nani?
Jina yake sifahamu ni nani.
Umfahamu? Wewe hata ukiitwa na kichaa unakuja tu.
Hapana.
Sasa nakushikilia. Nitakupeleka mahakamani. Nitakupeleka wapi? Nitakupeleka wapi? Kwa kufanya udanganyifu. Mkamate huyu, mshikilie, mweke chini ya ulinzi. Wito wangu ni unapotudanganya, hasa tunapokuwa kazini, tunachukua hatua kali sana. Fikiria saizi ni saa 7 ya usiku, tuko hapa sisi na nyie tunafanya kazi, alafu anatokea mtu anatudanganya. Wewe kwanza unajisikiaje? Wewe mwenye binafsi vibaya. Haifai. Sasa sisi tuko kazini, tunahakikisha wananchi wanasafiri kwa usalama, alafu mtu analeta masiara. Kwa hiyo lazima tumchukulie hatua kali sana, iwe somo kwake na kwa wengine, lisijirudie. Si anayeenda umbali mrefu sana, sheria inataka madereva waendeshe masaa 8 anapumzika. Kwa hiyo utakuta zile ruti fupi za masaa 8 dereva anakuwa mmoja, lakini zaidi ya masaa 8 tunataka madereva wawe wawili, ili akiendesha masaa 8 anapumzika, anakuja mwingine, yule naye anapumzika masaa 8, anapata nguvu mpya, anaendesha mpaka wanapofika. Ndio maana huyu dereva alivyonaambia ameendesha kutoka Nyakahuru mpaka hapa masaa 16. Nimemwambia ni mengi sana kwamba ameshachoka. Hivi sasa hivi anajisukuma, anajilazimisha. Ndio maana tumemtaka aende hapo mbele, kuna petrol station aweze kupumzika.